Katika tovuti ya chuo husika ataona maelezo ambayo ni mahususi. Waombaji wanashauriwa kuingia katika tovuti za vyuo na kuwasiliana na vyuo moja kwa moja ili kujua taratibu za na kupata taarifa za kina kuhusu programu za masomo ili kujiridhisha.
Tarehe 3 Septemba ndiyo siku ya mwisho kabisa, tunasema final result kwa raundi ya kwanza kwa wanafunzi wote waliofanya application za vyuo, siku pekee ya kuweza kupokea majibu yao, japokuwa kuna baadhi ya vyuo ambavyo tayari vimeshakwisha kutoa majibu hayo, lakini tunasema kuanzia hii tarehe 3 ambayo hii ni siku ya final. Final maana yake ni siku ambayo ni mwisho wa kuweza kutoa yale majibu katika vyuo mbalimbali. Kuna wanafunzi ambao tayari wameshakwisha kupokea zile majibu yao ya vyuo. Kuna wanafunzi ambao wamechagua vyuo mbalimbali. Kwa mwanafunzi ambaye aliomba chuo kimoja, yeye hana shida ya kufanya confirmation, atakuwa tayari confirmed automatically. Kwa wale walioomba kuchaguliwa chuo zaidi ya kimoja, yani multiple admission, ndio wanaoweza kufanya confirmation, na confirmation zote zitaanzia tarehe 3 hadi tarehe 21 Septemba. Katika muda huo inabidi uweze kufanya confirmation ili kusudi chuo au niseme kwamba HESLB waweze kukutambua pia na TCU pia waweze kukutambua. Kuna baadhi ya vyuo ukisha confirm basi hauwezi ukafanya unconfirm. Kwa hivyo kama umeweza kupata majibu kwa mara ya kwanza kabisa kabla ya tarehe 3 ambao ni final, alafu then ukaconfirm, basi ujue kitu cha msingi kwamba hauwezi ukafanya unconfirm. Kwa hivyo kama wewe bado umeomba kwenye vyuo vitatu, kuna chuo ambacho bado hujapata majibu na unakikubali sana, ujue ukakubali kingine, basi hautakuwa na wasaa kuweza kufanya unconfirm. Manake majibu yatakapotoka watakwambia tayari umeshachaguliwa kwenye chuo kingine, hautapata wasaa kuweza kufanya confirmation. Kwa hivyo kama umechaguliwa chuo kimoja, usio na shaka kabisa, moja kwa moja, yani kama ulichagua kitu chuo kimoja, moja kwa moja utakuwa automatically umechaguliwa na umesha be confirmed chuo hicho, utapata tu updates mbalimbali. Majibu yatatoka kwenye email uliyotumia katika kulogin. Unaweza kwa siku hiyo pia mapema unaweza kulogin pia ukaenda kutafuta kuangalia updates mbalimbali ambazo zilizopo. Pia unaweza ukapata message kwenye namba ya simu, vitu vingi sana unaweza ukapata message, lakini siku hiyo ndio final. Basi kama hutapata, basi ujue haujachaguliwa. Pia ukilogin pia utapata kwa saa kuweza kuona kwamba haujachaguliwa, ufanye application hatua ya pili, yani uombe kwa mara nyingine. Kwa hivyo kama ile final ya selection ambayo ni tarehe 3 Septemba hautakuwa umechaguliwa, basi utakuwa na wasaa mwingine wa kuweza kutafuta kufanya application kwa wakati mwingine, na hii itakuwa ni round ya pili. Round ya pili tu ni kupatia update. Round ya pili bana, hii inakuwa ni ya kujazilizia, yani kujazilizia vyuo katika vile vyuo ambavyo kidogo watu walivyofanya confirmation basi hawajachaguliwa, yani maana chuo kimoja kinaweza kikapata watu waliomba wengi sana, lakini sasa baada ya kuapprove wote, lakini confirmation zikaja tofauti. Kwa hivyo chuo ile idadi ya wanafunzi kikawa chache, labda wakapelea wanafunzi hata 500 kwenye kwa baada ya kuomba hatua ya pili. Ukiomba pale hatua ya pili, maana yake utakuwa unajazilizia tu zile nafasi zilizokuwa ambazo watu hawakuconfirm. Kwa hivyo kwa sasa kitu ambacho nikufahamishe tu, kama utakapokuwa unaomba dirisha la pili, basi nakubidi uweze kuhakikisha mapema kabisa unaomba vyuo vingi sana, alafu inabidi uweze kuchanganya kozi kusudi chuo ambacho kozi ambayo imejaa sana watakuchagua kwenye kozi nyingine. Umeona namna hiyo hapo. Kwa hivyo update, kitu cha muhimu ni kuwa kama hujachaguliwa kwenye chuo chochote, basi nakubidi uweze kuomba vyuo vingi sana ili kusudi iwe rahisi kuweza kuchaguliwa katika dirisha la pili.